Realize nyinyi kazi yenyu ni kupewa, mkishapewa mnapatiana kura. So kwa hivyo mambo yataendelea hivyo hivyo, na ndio mimi nimeona ya kwamba tukiendelea hivyo hivyo tena 2027 inakuja, tutakuwa hivyo hivyo, na kama mjajipanga, huyu jamaa ataendelea na nyinyi hivyo hivyo. Ndio kwa maana saa hii Ruto ameamua tena mambo yake, pesa lazima watu wa kanisa wakule, hakuna ujanja, na wana receive, na tumeanza kureceive. Hata mimi nimeenda pahali pengine nikaambiwa, hey, unaweza tengeneza kanisa ukareceive hiyo pesa. Mimi nikasema ni sawa, mimi ni mtu wa kiwanja, naweza cheza hiyo mchezo. So kwa hivyo as you are talking right here, lazima nyinyi watu mjue ni nini mnataka, mjue pahali penye mnaenda. Kuna vitu mbili ambao mimi nasemanga hapa kila siku, kuna power na karatasi. Hiyo karatasi utatengenezewa ikue, uende utumbukize, lakini kumbuka hapo kwa polling station kuna kwanga na askari wawili ama wanne wameshikilia bunduki. Hiyo bunduki ndio power. Baada ya kupiga kura, wewe utarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, ile bunduki itangoja nini? Hiyo makaratasi yenye umetumbukiza pa. Sasa hiyo ndio pa. Tena uchukue makaratasi peleka kwa tallying center. Inachukuliwanga na Land Cruiser ya polisi. Inakimbizwa wapi? Mpaka kwa tallying center. Ikifika huko tena bunduki iko hapo inangoja nini? So kwa hivyo nyinyi lazima mjipange. Nyinyi venye mliingiza Ruto, Ruto hakuna pahali anaenda. Ruto lazima akae pale miaka ngapi? 10. Kama unafikiria tulikuwa na jaribu, unajua kuna vitu tulikuwa tunasema kalongolongo. Kalongolongo unacheza ukitarajia hii si kitu ya ukweli, lakini kuoleka kutakuja baadaye. So kwa hivyo nyinyi mlikuwa mnafanya mambo ya Ruto kumuingiza ndani mkidhani ni kalongolongo. Boss, it was not kalongolongo. Huyu alikuwa anakuja kuwa rule na ameketi kwa kiti. And when I see the opposition side, when I see the opposition side, ati mtu kama Wamalwa, mtu kama Wanjigi mfanyi biashara, mtu kama Waititu, ati mtu kama nani, Gachagua, a person who have been tested and confirmed to be incompetent, ndio mtu tena unasukuma pale ati aenda akutetee. Surely to be sincerely, wewe huyu mtu atakusaidia na nini? Yaani mgurudumu imewekwa kwa gari ikarudishwa kwa store, na hiyo gurudumu ndio wewe unategemea, and tena urudishe kwa matatu iende kazi. Mko na shida kubwa nyinyi wa Kenya. You have a serious problem. That's why mimi kama mfuasi wa Ruto nataka kuwaambia hivi, tumejipanga. Tumejipanga kabisa. Na tunaona Gachagua anawaambia Gema itarule nini hii Kenya miaka ngapi? Miaka 100. Na Gachagua alisema Gema ndiye atachukua viti mingi wapi? Hapa Nairobi. Lakini tumeona huyu muungwana, hiyo mambo ya kusema ati Wakalenjin hana, yeye anasema tu Ruto, Raila kuja na mkataba, Musalia kuja na mkataba, na ninaona Kalonzo pia atakuja na mkataba. Na huyu Kalonzo ambaye mnategemea huyu Kalonzo huyu. Hey, kama kuna mtu mwingine mimi nawaambia don't bank on Kalonzo. Kalonzo anatembeanga na Wakamba kama briefcase. Ile siku ataambiwa keti chini tufanye mkataba, itakuwa ni hivyo. Kama ni kwa Gachagua ataenda na Wakamba, kama ni Ruto ataenda na hivyo. So kwa hivyo na Kalonzo ni mtu amekaa kwa opposition, hata ameketi kukalia hiyo kiti ya opposition. So kwa hivyo kuna watu ambao wanajua what they want in their dream in politics. Raila Amolo Odinga huyu mnasema huyu, nikimalizia, huyu Raila Amolo Odinga ambao mnasema ya kwamba atakuja waokoe, tukuwa na ungwana na yeye. Si mlikutana na yeye kwa debe? Baada ya kukutana na yeye kwa debe mkafanya uamuzi. Hii mambo ya kwenda AU ilikuwa decision yake yenyewe personal. Because kama hata yeye angetaka angeenda. Sasa amerudi hapa, yeye mwenyewe anafanya consultative. Ameenda Busia, akakuwa kule Mombasa, akakuwa ataendelea tena kuwa kule Kakamega, na ile decision yenye atakuja nayo itakuwa ya watu wa ODM. Na hapo sasa ndio mwelekeo utachukuliwa. Hapo sasa ndio mtajua kwamba huyu Ruto ni mwanaume wa aina gani. So kwa hivyo mimi ningependa kuwaacha na kuambia kwamba kuna msemo unasema, Mr. Speaker, kuna msemo unasema, nikimalizia, kuna msemo unasema, nikitoka ukuje ongee. Niko na msemo nikimalizia hivi. Sheria ya ugali, sheria ya ugali, ngoja maji ichemuke. Lakini ukijaribu kuweka unga kama maji haijachemuka, Utaona sarakasi zingine hujaiona.
Thank you, Isa. Haya.